Upande wa gavana, mi naweza sema kwamba Susan Kihika ako sawa, isipokuwa na ukabila ndio inaingia mambo ya uongozi, lakini bado watu bado wangempigia tu kura, lakini kulingana ukabila watu wanampiga tu kivita kulingana mahali Susan Kihika alikuwa bado mjamzito. Sasa angeweza kufanya kazi vile inatakikana. Au kwa upande wangu nimeona saa hii ameanza kuwa free. Sasa ameanza kuchapa kazi. Mi ningeomba kwamba mtulie, muone kwa hizi miaka zenye imebaki, mwache Susan Kihika afanye kazi yake vile inatakikana. Juzi tuliona amekuja na president. Wakati alikuja na president, mimi nilikuwa huko side ya Kimbororia, akafungua mradi zingine mbalimbali sana. Tumeona ameweka affordable housing hapo, akikuja na president hapo. Tumeona hiyo kazi wamefanya, na tena president akatoa maoni yake, bado ataendelea kufanya kazi na yeye vile inatakikana. Wakatoka hapo wakaenda pale Gilgil wakafungua mradi hapo hapo tena tukamfuata, tunaona anaenda kufanya nini. Tuliona alifanya wakafungua mradi hapo, na hiyo tunaona mradi inaendelea kwa saa hii. Sasa mi ningeomba kwamba sisi wananchi tuwache mama achape kazi. Susan Kihika bado ni mdogo, anafanya kazi vile inatakikana, isipokuwa ni hiyo shida inayopatikana nayo ndio ilifanya akasimama kidogo mambo ya kazi. Jameni, wachene mama wa kazi achape kazi, na mjue sisi kama wananchi bado tutakuweka 2027. Tunakumbuka wakati tulikwama, wakati baba alikufa tulikwama, hatukuwa na chochote. Sisi tukalia, tutanini wapi? Bahati mzuri mama Kihika ni yule mwenye anasikiza, hata akilala nakumbuka wananchi wake. Alitukumbuka mpaka tukafika Bondo, na tukuwa tunajua tutafika aje. Tukafika, alitoa gari tukaenda, isipokuwa ni viongozi wetu hapa bunge la wananchi wengine wako na ujanja ujanja kama viongozi wengine hapo. Sasa mi naweza sema tu Susan Kihika tosha. Asanteni.